Funga wanakuachia. Haya, tembea hapa na pale. Yeyote aliyefunga maisha yako, yeyote aliyefunga nyota yako, yeyote aliyefunga watoto wako, yeyote aliyefunga uchumi wako, yeyote aliyefunga kipato chako, yeyote aliyefunga ajira yako, acha hizo kamba zikatwe, acha hiyo minyororo ikatwe, acha hizo pingu zikatwe. Haya, tembea hapa na pale, utembeze upanga wa Bwana, ule upanga wa moto, ule upanga urao, ule upanga uteketezao, acha uwateketeze waliokutabisha, acha uwateketeze waliokuonea, acha uwateketeze waliokufunga, acha uwateketeze waliofunga nyota yako, waliofunga ajira zako, waliofunga kipato chako, waliofunga watoto wako. Haya, pangua wewe kasana kuomba, wapangua sasa yale makundi ya majeshi, yale makundi kwa mamia yaliyojipanga kupambana na wewe, yaliyojipanga juu ya ibada, acha yapanguliwe. Inua mikono yako juu kabisa. Haya, pangua mashambulizi yanayotokea magharibi, yanayotokea kusini, yanayotokea kaskazini, yanapanguliwa. Wewe changanya mikono kama mashine, inua juu kabisa, juu kabisa, wapangue sasa. Haya, pangua, pangua, niende kutembea kanisa zima. Haya, tembea kila upande, tembea kila eneo, mwambie Yesu wa mbinguni, ninawapangua wote walionitoa kwenye nafasi. Kuna watu wamekutoa kwenye nafasi ya baraka, kuna watu wamekutoa kwenye ile nafasi ya mafanikio, wamekutoa kwenye ile nafasi ya neema. Haya, wapangue sasa. Haya, omba, pangua wewe. Wewe endelea kupangua, unawapangua taratibu, unawapangua polepole, unawapangua kwa ulegevu. Haya, pangua sasa yale majeshi ya kichawi, yale majeshi ya kiganga yanapanguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawapangua wale watesi walio kinyume na ibada, wale watesi wanaopambana na ibada, wale watesi wanaoroga ibada, wanaoshambulia ibada, wanaoteta na ibada, wanaopambana na ibada, wanapanguliwa sasa. Yale majeshi ya kuzimu hayataishinda kanisa, yale majeshi ya kichawi hayataishinda kanisa, yale majeshi ya giza hayataishinda madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu anayetawala. Hayaomba wapangue sasa waliokutawala, waliotawala biashara, waliotawala biashara. Hiyo biashara inazaa mapoza, hiyo biashara imepoteza mvuto, hiyo biashara imepoteza kibali, hiyo biashara imepoteza wateja, hiyo biashara imepoteza nyota ya mng'ao. Haya, omba waondoe sasa yeyote aliyekunajisi, aliyenajisi biashara yako, aliyenajisi biashara yako. Ulipewa pesa bandia, ulipewa hela feki, wakaenda kukoroga nayo. Ulipewa pesa feki, wakatamka mabaya ya kwamba kama hii pesa ilivyo feki ndivyo maisha yake yasifanikiwe, ndivyo asikubalike kila upande. Haya, omba ondoa yale mavamizi ya kwenye biashara yako. Haya, omba ondoa yale mashambulizi yao. Hapana, wewe changanya mikono yako, changanya kwa spidi, kwa spidi. Endelea kumwambia Bwana, ninaondoa yale maposa niliyotumiwa, yale maposa niliyopewa, yale maposa niliyorushiwa. Wamekutupia maposa kwa njia ya vyakula. Ukilala unaota ndoto unalishwa nyama, ukilala unaota ndoto unanyweshwa soda, unakula vyakula, kumbe ni nyama za watu, kumbe ni damu za watu, kumbe ni mizoga. Haya, omba sasa, yeyote aliyetuma maposa yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa maposa ndani ya kanisa, ninaondoa maposa kwa watumishi, ninaondoa maposa kwa waamini wote, ninaondoa maposa ndani ya madhabahu. Haya, ondoa kila maposa yaliyotumwa kwako, omba yatoe, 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 yanaondoka, yanahama, yanahama, yanahama yote. Kuna watu walikuja kwako, walikuja kukutembelea, lakini walikuwa na ajenda mbaya kwako, walikuwa na ajenda ya mauti, walikuwa na ajenda ya kukuharibia, kuharibu familia yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu kipato chako. Haya, omba, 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 endelea kumwambia Roho Mtakatifu, yeyote ambaye ameleta mabaya kwangu, ameleta mauti kwangu, ameleta uharibifu kwangu, ameleta vifungo kwangu, ameleta laana kwangu, haya, omba, ondoa sasa, iachilie damu ya Yesu. Hayo makosa yanaondoka, hayo makosa yaliyokamata malango yako, yaliyokamata malango ya baraka, yaliyokamata malango ya mafanikio. Wewe endelea kutamka, endelea kutamka, kuna mambo yanaumbika kwako. Walioleta maposa kwenye afya, walioleta maposa kwenye mwili wako, walioleta Acha leo waondoke, acha leo mapoza yaondolewe, acha leo mapoza yanaondolewa, yanaondolewa ulimwengu wa roho. Omba, paza sauti yako, paza sauti, usinyamaze kimya. Yakatae mapoza kwa watoto wako. Watoto wanalia, mara kaswende, watoto wanalia, wamechukuliwa Nyambuda, wamechukuliwa Ruhala, wamechukuliwa akili zao, kila wakienda darasani wamekuwa wakifeli, wakikamata nafasi za mwisho. Acha leo wakamatwe waliotaabisha watoto wako, acha leo wakamatwe waliotaabisha familia yako, acha leo wakamatwe wote ambao wameroga biashara yako, ambao wamelaani ajira yako. Omba sasa, anza kuwaondoa. Haya, omba, mwambie Yesu, ninawaondoa wote walioleta mabaya kwangu, walioleta mauti kwangu. Haya, omba, fanya ishara ya kuwaondoa. Omba, tumia mikono yako, paza sauti yako, nione sauti za watu zikiomba hapa. Usitetemeke, paza sauti, endelea kujiambatanisha na Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, ninaondoa yale mabaya ya kutamkiwa, yale mabaya ya kutamkiwa leo yanaondolewa. Omba yaondoe yote. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Wewe lipuka kama radi, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Hapana, sema e Bwana Yesu. Wewe ongeza sauti yenye ujazo kabisa, sema e Bwana Yesu. Kuanzia sasa watesi wangu wote waliokamata hazina zangu za baraka, hazina zangu za mafanikio, hazina zangu za ushindi, hazina zangu za maongezeko, hazina zangu ulizoniandalia mwezi huu wa tano, mwezi huu wa sita, sema e Bwana Yesu, roho yoyote ya uharibifu iliyotumwa mwisho wa mwezi huu, sema leo hiyo roho inapanguliwa kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, yoyote adui aliyekamata yale malango ya mwezi wa sita ninayo, acha hizo kamba zikatwe, acha hiyo minyororo ikatwe, acha hizo pingu zikatwe. Haya, tembea hapa na pale, utembeze upanga wa Bwana, ule upanga wa moto, ule upanga urao, ule upanga uteketezao. Acha uwateketeze waliokutabisha, acha uwateketeze waliokuonea, acha uwateketeze waliokufunga, acha uwateketeze waliofunga nyota yako, waliofunga ajira zako, waliofunga kipato chako, waliofunga watoto wako. Haya, pangua wewe, kazana kuomba, wapangua sasa yale makundi ya majeshi, yale makundi kwa mamia yaliyojipanga kupambana na wewe, yaliyojipanga juu ya ibada, acha yapanguliwe. Inua mikono yako juu kabisa. Haya, pangua mashambulizi yanayotokea magharibi, yanayotokea kusini, yanayotokea kaskazini, yanapanguliwa. Wewe changanya mikono kama mashine, inua juu kabisa, juu kabisa, wapangue sasa. Haya, pangua, pangua, nione ukitembea kanisa zima. Haya, tembea kila upande, tembea kila eneo, mwambie Yesu wa mbinguni, ninawapangua wote walionitoa kwenye nafasi. Kuna watu wamekutoa kwenye nafasi ya baraka, kuna watu wamekutoa kwenye ile nafasi ya mafanikio, wamekutoa kwenye ile nafasi ya neema. Haya, wapangua sasa. Haya, omba, pangua wewe. Wewe endelea kupangua, unawapangua taratibu, unawapangua polepole, unawapangua kielekezo. Haya, pangua sasa yale majeshi ya kichawi, yale majeshi ya kiganga yanapanguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawapangua wale watesi walio kinyume na ibada, wale watesi wanaopambana na ibada, wale watesi wanaoroga ibada, wanaoshambulia ibada, wanaoteta na ibada, wanaopambana na ibada, wanapanguliwa sasa. Yale majeshi ya kuzimu hayatalishinda kanisa, yale majeshi ya kichawi hayatalishinda kanisa, yale majeshi ya giza hayataishinda madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu anayetawala. Hayaomba wapangue sasa waliokutawala, waliotawala biashara, waliotawala biashara. Hiyo biashara inazaa mapooza, Mvuto. Hiyo biashara imepoteza kibali, hiyo biashara imepoteza wateja, hiyo biashara imepoteza nyota ya mng'ao. Haya, omba waondoe sasa. Yeyote aliyekunajisi, aliyenajisi biashara yako, aliyenajisi biashara yako, ulipewa pesa bandia, ulipewa hela feki, wakaenda kukoroga nayo, ulipewa pesa feki, wakatamka mabaya ya kwamba kama hii pesa ilivyo feki ndivyo maisha yake asifanikiwe, ndivyo asikubalike kila upande. Haya, omba ondoa yale mavamizi ya kwenye biashara yako. Haya, omba ondoa yale mashambulizi yao. Hapana, wewe changanya mikono yako, changanya kwa spidi, kwa spidi. Endelea kumwambia Bwana, ninaondoa yale maposa niliyotumiwa, yale maposa niliyopewa, yale maposa niliyorushiwa. Wamekutupia maposa kwa njia ya vyakula. Ukilala unaota ndoto, unalishwa nyama. Ukilala unaota ndoto, unanyweshwa soda, unakula vyakula, kumbe ni nyama za watu, kumbe ni damu za watu, kumbe ni mizoga. Haya, omba sasa. Yeyote aliyetuma maposa yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa maposa ndani ya kanisa, ninaondoa maposa kwa watumishi, ninaondoa maposa kwa waamini wote, ninaondoa maposa ndani ya madhabahu. Haya, ondoa kila maposa yaliyotumwa kwako. Omba yatoe, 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 yanaondoka, yanaama, yanaama, yanaama yote.
There's a tongue from granite.
Kuna watu walikuja kwako, walikuja kukutembelea, lakini walikuwa na ajenda mbaya kwako, walikuwa na ajenda ya mauti, walikuwa na ajenda ya kukuharibia, kuharibu familia yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu kipato chako. Haya, omba, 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 endelea kumwambia Roho Mtakatifu, yeyote ambaye ameleta mabaya kwangu, ameleta mauti kwangu, ameleta uharibifu kwangu, ameleta vifungo kwangu, ameleta laana kwangu. Haya, omba, ondoa sasa, iachilie damu ya Yesu. Hayo makosa yanaondoka, hayo makosa yaliyokamata malango yako, yaliyokamata malango ya baraka, yaliyokamata malango ya mafanikio. Wewe endelea kutamka, endelea kutamka. Kuna mambo yanaumbika kwako. Walioleta makosa kwenye afya, walioleta makosa kwenye mwili wako, walioleta makosa kwa watoto wako, walioleta makosa kwenye maono yako. Ni kweli una maono makubwa, lakini hakuna ono linalotimia. Una mipango mikubwa ndio, lakini hakuna mpango unaotimia. Acha leo waondoke, acha leo makosa yaondolewe, acha leo makosa yanaondolewa, yanaondolewa ulimwengu wa roho. Omba, paza sauti yako, paza sauti, usinyamaze kimya, yakatae makosa kwa watoto wako. Watoto wanalia, mara kaswende, watoto wanalia, wamechukuliwa Nyanguda, wamechukuliwa Ruhara, wamechukuliwa akili zao, kila wakienda darasani wamekuwa wakifeli, wakikamata nafasi za mwisho. Acha leo wakamatwe waliotaabisha watoto wako, acha leo wakamatwe waliotaabisha familia yako, acha leo wakamatwe wote ambao wameloga biashara yako, ambao wamelaani ajira yako. Omba sasa, anza kuwaondoa. Haya, omba, mwambie Yesu, ninawaondoa wote walioleta mabaya kwangu, walioleta mauti kwangu. Haya, omba, fanya ishara ya kuwaondoa. Omba, tumia mikono yako, paza sauti yako, nione sauti za watu zikiomba hapa. Usitegemeke, paza sauti, endelea kujiambatanisha na Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, ninaondoa yale mabaya ya kutamkiwa, yale mabaya ya kutupiwa, leo yanaondolewa. Omba yaondoe yote. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Wewe lipuka kama radi, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Hapana, sema e Bwana Yesu. Wewe ongeza sauti yenye ujazo kabisa, sema e Bwana Yesu, kuanzia sasa watesi wangu wote waliokamata hazina zangu za baraka, hazina zangu za mafanikio, hazina zangu za ushindi, hazina zangu za maongezeko, hazina zangu ulizoniandalia mwezi huu wa tano, mwezi huu wa sita, sema e Bwana Yesu, roho yoyote ya uharibifu Iliyotumwa mwisho wa mwezi huu, sema leo hiyo roho inapanguliwa kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, yoyote adui aliyekamata yale malango ya mwezi wa sita ninayoyaendea, yale malango ya mwezi wa sita ninayoyaendea, sema leo, sema leo napeleka moto, napeleka moto kwenye malango ya mwezi wa sita, iwe ni mizimu imekamata hayo malango, sema achia. Wawe ni wachawi wamekamata hayo malango, sema achia, sema achia. Haya, inua mikono yako sasa, anza kutupa moto ulimwengu wa roho. Kuna roho ambayo imekutangulia, imetangulia mbele yako, imekamata malango ya mwezi wa sita, imekamata malango ya kumiliki na kutawala. Haya, omba sasa, anza kuondoa, ondoa roho yoyote ambayo imetangulia kwenye malango ya mwezi wa sita, iliyotangulia kwenye malango ya mwezi wa sita, waliopanga ufilisike mwezi wa sita, waliopangwa upate na magonjwa mwezi wa sita, waliopanga ufanikiwe, waliopanga usiendelee, waliopanga usiongezeke, waliopanga mabaya, waliopanga mabaya, acha yaondoke yote. Wewe inua tu mikono yako, zama ulimwengu wa roho, wewe zama, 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 mwambie Yesu wa mbinguni, natembea ulimwengu wa roho kama vile nilivyo kwenye madhabahu yako, ndivyo ninavyotembea kwenye mwezi wa sita, kuanzia mwanzo wa mwezi hadi mwisho wa mwezi. Aliyepanga mabaya, aliyepanga habari mbaya, aliyeandaa misiba, aliyeandaa kufiwa, aliyeandaa kufilisika, aliyeandaa habari za unyonge, acha leo siondolewe. Omba wewe, changanya mikono yako, zama ulimwengu wa roho. Yeyote aliyekuandikia habari mbaya, aliyekuandikia biashara yako ife, aliyekuandikia uchumi wako ufe, aliyekuandikiwa ujawe na madeni, aliyekuandikiwa ujawe na laana, ujawe na roho ya kukataliwa, acha leo yaondolewe, acha leo yaondolewe hayo maroho mabaya, hayo maroho ya giza, hayo maroho ya giza, roho iliyokutangulia, wawe ni mababu wa ukoo, wawe ni mabibi wa ukoo, wawe ni wajomba wa ukoo, wawe ni marehemu waliotangulia mbele yako, wanaoashiria mauti, wanaoashiria kuua na kuangamiza. Acha moto utembee sasa, acha moto utembee. Yeyote anayeshindana na hatima yako, anayeshindana na baraka zako, anayeshindana na uchumi wako, anayeshindana na ndoa yako, anayeshindana na familia yako, haya omba, anza kuondoa. Acha Bwana kufanikishe mwezi wa sita, acha ukamilike na kutawala, ukatawale mafanikio, ukatawale baraka, ukatawale neema, ukatawale kibali. Endelea kuomba mahali ulipo, yale maroho mabaya, ile kansa, ile presha, ile sukari, ile HIV, ile kaswende, ile malaria, acha iondoke. Yeyote aliyepanga upate na magonjwa mwezi wa sita hayatakupata tena. Aliyepanga upate na habari mbaya, aliyepanga ufilisike, aliyepanga urudi nyuma, acha moto mwakie, acha moto mwakie. Yeyote aliyetumwa, ajenti wa kuzimu, aliyetumwa kusimamie, aliyetumwa kupeleleze, aliyetumwa kuangushe, kabla haja kuangusha wewe, acha anguke yeye mwenyewe. Aliyepanga kuangusha kazi yako, aliyepanga kuangusha ajira yako, aliyepanga kuangusha kipato chako, acha anguke sasa. Wanaanguka wote waliokutaabisha, wanaanguka wote waliokuonea. Inua mikono yako juu sasa, mwambie Yesu wa mbinguni, mwezi wa sita naenda kutawala, naenda kumiliki. Haya, omba sasa. Mwezi wa sita ni Kanani yako, mwezi wa sita ni nchi yako ya ahadi. Endelea kumwambia Bwana, ninakuomba mwezi wa sita ukatembee pamoja na mimi, ukatembee kwa viwango vikubwa. Miezi yote iliyopita umetembea na magonjwa, umetembea na madeni, umetembea na mauti, umetembea na maradhi, umetembea na aibu. Acha Bwana kushike mkono, acha Bwana atembee na wewe, atembee na familia yako, atembee na watoto wako, atembee na kazi yako, atembee na kipato chako, atembee na maono yako. Yeyote aliyejenga ukuta, huo Ukuta wa chuma, uwe ukuta wa umeme, uwe ukuta wa shaba, uwe ukuta wa giza, acha ubomolewe. Mwambie Bwana, ninaomba nitembelee. Mwambie Bwana, ninaomba tembea, utembee pamoja na mimi mwezi huu wa sita, utembee pamoja na mimi. Nina maono makubwa, natamani kufika mbali, natamani kuenda mbali. Yesu, naomba tembea, utembee na mimi Bwana, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Ukitembea na mimi hakika nitafanikiwa. Ukitembea na mimi hakika nitaendelea mbele. Bwana, naomba nitembelee. Kuna maadui walio hapa, wameapa kwa viapo ya kwamba tutaona kama atafanikiwa. Wameapa kwa viapo ya kwamba tutaona kama ataendelea. Bwana, ninahitaji mkono wako, utembee pamoja na mimi. Mimi bado ni mnyonge, mimi bado ni dhaifu, ninahitaji msaada wako. Tembea na mimi Bwana, tembea na mimi Mtakatifu. Endelea kumwambia Bwana, ninaomba utembee na mimi, utembee na mimi Mtakatifu. Yesu, tembea. Angalia mama yule anaomba msaada wako, angalia baba yule anaomba msaada wako, angalia dada yule, angalia kaka yule, angalia kijana yule. Bwana, ninaomba ukatembee pamoja naye. Endelea kuomba, paza sauti yako. Endelea kumwambia Bwana, peke yangu siwezi. Endelea kumwambia Yesu, peke yangu siwezi. Endelea kumwambia Bwana, peke yangu siwezi. Yesu, ninaona wingu kubwa, ninaona wingu limeachiliwa, ninaona wingu limeachiliwa. Wewe nyenyekea, piga magoti, piga magoti mahali ulipo. Ninaona Mungu ameshuka mwenyewe, ameshuka kuleta msaada, ameshuka kuleta mguso, ameshuka kuleta msaada. Mwambie Bwana, ninaomba, mwambie Mtakatifu, ninaomba, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako. Kuna mali umekamatwa, kuna mali wamekushikilia watesi, kuna mali maadui zako wamejipanga, wamepanga kukushambulia, wamepanga kukuvamia. Oh Bwana, ninaomba usituache, usituache peke yetu, usituache Mtakatifu, usituache mwenye nguvu, usituache Bwana, usituache watoto wako. Tunaomba tembea, utembee pamoja na sisi, ukatuvushe Bwana. Tunapita kwenye miiba, tunapita kwenye michongoma, tunapita katikati ya Amaleki, tunapita katikati ya bahari. Umebaki wewe peke yako unayeweza kutuvusha. Roho wa Bwana tuvushe, ukatuvushe Mfalme, ukatuvushe Mtakatifu, ukatuvushe mwenye nguvu. Bwana, ninaomba tuvushe, Bwana, ninaomba tuvushe, uyavushe maisha yetu, uyavushe maisha yetu katika bahari ya moto. Tunaomba tembea, endelea kumwambia Yesu wa mbinguni, ninaomba nitembelee. Umepita kwenye bahari, umepita kwenye mawimbi, yale mawimbi ya bahari yameitikisa gharika yako. Mwambie Yesu, ninaomba ukatembee pamoja na mimi. Mwezi wa sita una maono makubwa, una malengo makubwa, unataka ufike mbali.
There's a tongue for groaning
Wewe mwambie Yesu wa mbinguni, ninaomba nisaidie. Unataka Yesu ainue biashara yako, unataka Yesu ainue huduma yako, unataka Yesu Kristo ainue watoto wako, ainue uchumi wako.
for the Spirit.
Mwambie Bwana, ninakuomba, mwambie Bwana, ninakusihi ukaniinue. Wamekupa majina ya aibu, wamekupa majina mabaya, wanakuita mama madeni, wanakuita mama maskini aliyeachwa. Mwambie Yesu, ninakuomba ukanitendee jambo jipya mwezi huu wa sita. Mwambie Yesu, ninakuomba ukanitendee jambo jipya mwezi huu wa sita. Watoto wangu ukawatendee jambo jipya, maisha yangu ukayapandishe thamani, huduma yangu ukaipandishe thamani, kanisa lako ukalipandishe thamani. Yesu, ninakuomba iachilie neema yako. Yesu, ninakuomba achilia nguvu zako, achilia uweza wako, ukatawale sasa. Neema yako itawale, utukufu wako utawale, ishara zako zitawale, miujiza yako itawale. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, wewe peke yako Yesu, wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Bwana.
Wastahili sifa, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, wastahili. Hakika Yesu unastahili sifa. Wastahili, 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 twakuabudu Yesu, wastahili sifa, wastahili, wastahili,